Huyu mchizi anaitwa Banji, amekuja kwa kipindi cha kutafuta wachumba, lakini cha kushangaza wasichana wote wakapasua puto isipokuwa mmoja tu. Huyu anaitwa Wele. Umemkubali? Ndiyo, nimemkubali. Mwamba kuamini kabisa hili. Vipi kwako mkuu, umemkubali au? Ndiyo, nimemkubali pia. Tumepata wapendanao jamani. Hii ni hadithi ya Awele, anatamani penzi lake na mpenzi wake lingeanzaga hivi. Sasa anatupa story namna ambavyo penzi lao lilivyoanza. Siku moja alikuwa anaenda kuoga. Alipofungua mlango wa bafu, akatoka Banji anapiga kelele kishenzi yani. Banji analalamika amechunguliwa bafuni. Kama unavyojua nyumba za kupanga zilivyo, watu wote wanatamani kujua nini kimetokea. Mchizi akasema amenikuta naoga akaja kunichungulia. Wakati mwana analalamika hapa, kuna mchizi kazi yake ni kuchukua ushahidi kwa video tu. Kwani una shida gani? Kwani usikubali msamaha? Bado una nguvu za kunifokea, si ndio? Ni binadamu, usijifanye mkali. Una shida gani kwani wewe? Kwa hiyo mimi ni mnyama sio? Unafanania kwa huo ujinga. Mwana anatulizwa lakini wapi? Anazidi kufoka tu. Awela akaona hili tatizo sasa, akachoma ndani. Mwana naye akaunga umo umo ndani. Awela alipofika ndani kanga yake kashuka. Mwana akaona aibu kishenzi yani. Mwana ameona kila kitu. Watu huko nje kelele kibao. Kwa nini umeingia bafuni wakati naoga? Usikasirike, sikujua uko ndani. Banji akawa mpole hapa. Haukujua niko ndani? Bibi anatumia silaha ya kuwa mwanamke sasa. Unaniangaliaje hivyo? Pozi la Awele sasa. We msichana, unajua unachokifanya, si ndio? Huyu ni rafiki wa Banji tangu utotoni, anaitwa Pressure. Yeye anasisitiza tu kuwa kuna sauti zinaendelea huko ndani. Hapa nje wanafikiria pengine kuna kazi inaendelea huko ndani, kwa hiyo kila mmoja anasikiliza kwa makini kishenzi, kama atasikia walau mguno tu. Hii filamu inaitwa Fight or Flight. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Baada ya lile tukio, Banji na Awele walioana bana. Leo wanacheka kishenzi baada ya kuona ile video ambayo ilirekodiwa miezi 6 iliyopita. Mchizi akasema kipindi kila singeweza kukubali kabisa eti Awele aone utupu wake halafu yeye asione wa kwake. Tangu kipindi kile penzi lao lina furaha kinoma yani. Kumbe Awele alikuwa anampendaga Banji kabla, lakini hakuwahi kumwambia. Sasa lile tukio lilipotokeaga likatumika kama sababu ya kuwakutanisha hawa. Awele akasema kipindi kile alikuwa anapendeza sana, ngozi yake ilikuwa na nuru, lakini baada ya kuolewa tu na mchizi ngozi yake imekosa nuru kabisa. Mwana kamaindi kinoma yani, akahisi yeye ndo amemfubaza hivi, akawa ametoka nje. Penzi lao lina masihala kinoma. Ikabidi Awele aanze kumpamba mchizi sasa ili apunguze hasira. Wewe ni kila kitu kwangu, furaha yangu ni wewe. Tangu nizaliwe sijawahi kuwa na kitu ambacho kinanipa furaha kama wewe. Ni kweli, lakini mimi sina pesa ya kukuweka sehemu ambayo wengine wanawaweka wake zao. Sio kila kitu ni pesa. Kama ingekuwa ni pesa nisingekuwa na wewe kwa sababu sina pesa pia. Awele anajitetea vizuri kinoma. Wewe ni mwanaume mzuri na una moyo mzuri pia. Usianze kuniomba pesa sasa, mimi sina hiyo pesa. Mara mama mwenye nyumba kapita, anawapenda sana wapangaji wake, akawapa biskuti kama zawadi hapa na nini. Acha waanze kukimbizana sasa kama watoto vile. Wakati wanakimbizana, Banji akaificha kunako ile biskuti. Biskuti iko wapi? Nimeila, utaitema nakwambia. Alikabwa kinoma hapa. Unatema utemi? Mchizi akaitoa kunako. Awele hakuitaka tena ile biskuti, maana ilikuwa na harufu kinoma. Nini shida? Sili tena. Kwa nini? Umeitoa wapi huko? Kunako. Kwa hiyo hauli tena. Banji akaanza kumlazimisha hapa na nini. Mara wakapigiwa simu na mshikaji wao Collins. Mchizi anasema yeye yuko Canada, kwa hiyo anataka wasaidie. Mara simu ikaishiwa chaji kazima. Hapa naomba unisikilize kwa makini sana. Filamu nzima inaanzia hapa sasa. Ukiweza acha kila kitu unachokifanya, nisikilize mimi ninachokizungumza. Sawa. Banji akafuata power bank, walipambana kinoma yani. Kumbe hata power bank haikuwa na chaji bana, na umeme umekatika hapa ndani. Noma sana mtu wangu. Ikabidi waende kuwasha generator lao. Mwamba akapambana sana kuliwasha ili generator, lakini alikuwa linawaka. Alifanya kila namna ili liwake, lakini wapi. Kumbe generator nalo liliishiwa mafuta bana. Ikabidi waende saluni kwa masela zao ili wakabusti kidogo simu. Wakaja mkuku mkuku hadi ofisini kwa Tega. Watu wanataka simu ipate chaji tu kidogo. Huyu ni Gordon, kiuhalisia ni mpenzi wake Tega, lakini kutwa nzima wana ugomvi hawa. Wakiona penzi la furaha hivi wanatamani kweli yani, lakini ndio hivyo hawawezi tena. Simu ikawaka, wakaanza kuzungumza na Collins. Bado mna matatizo madogo madogo eh? Ah, tupo Nigeria bro, si unajua tena. Collins akasema atamsaidia mmoja kati yao aende Canada akafanye kazi. Wao watatakiwa kutafuta nusu ya gharama tu, na hiyo nusu ni kama 600,000 hivi. Banji akasema kuna tatizo, lakini nilifikiri nitakuja na mpenzi wangu. Ni mmoja tu? Ndiyo, ni mtu mmoja tu. Nyie ndo mtaamua sasa nani aanze kuja, sawa? Collins akasema kama mmoja akifanikiwa kwenda Canada, baada ya miezi 6 tu atamsafirisha na mwenzake, maana atatengeneza kama 600,000 hivi kwa wiki mbili. Kwa hiyo inatosha sana hiyo pesa. Lakini baada ya hapo kampuni ambayo anafanya kazi sasa hivi Collins itaacha kuajiri watu. Mtiti ndukao hapa sasa. Nani ataanza kwenda na hiyo pesa wataitoa wapi? Ni kiasi kikubwa sana cha pesa kwao hiki. Kila mmoja akataka kuzungumza na mwenzake hapa ndani. Banji akasema yeye ni mkuu wa familia, anatakiwa kuanza kuongea kwenye hili swala. Kama mkuu wa familia napaswa kwanza kwenda mimi. Unajua nakupenda sana eh? Na unaelewa tumepitia mangapi. Nikifika huko Mambo akienda safi tu na kuita wewe unakuja. Sawa? Awele akasema nampenda sana Banji, lakini hili swala halina uhusiano wowote na kuwa mkuu wa familia. Kama mwanamke napaswa kwenda kwanza. Unajua kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu wanawake wana haki zaidi kuliko wanaume huko. Kwa sababu mimi ni mwanamke, unachotumia wewe kwa mwaka mzima kukipata, mimi natumia miezi mitatu tu nakipata. Una maana gani kusema hivyo? Unajaribu kusema akili yangu haifanyi kazi vizuri, si ndio? Una maana gani yani? Nimesema kama mwanamke, maana ni ile ile tu, kama mwanamke. Kwa hiyo wewe sio mwanamke hapa Nigeria. Umefanikiwa nini sasa na huo mwanamke wako? Au ukiwa hapa Nigeria una jinsia mbili, si ndio? Oh, ukienda huko ndo utafanikiwa zaidi kama mwanamke, si ndio eh? Lakini si unajua hii nchi haina msaada eh? Achana na hayo. Unajua nafahamiana na watu wangapi huko nje? Hakuna walichofanikiwa zaidi ya kuposti picha kali tu Instagram. Kwa hiyo wewe umefanikiwa nini hapa? Nataka majibu. Unaniuliza mimi hivyo? Mbona wewe unaniuliza? Kwa sababu mimi nina haki ya kukuuliza. Na mimi pia nina haki ya kukuuliza. Banji akamaindi hata chakula kutaka kukila tena. Awele hakuwa na jambo kabisa. Akakipiga kile chakula chote. Baada ya muda kupita, Banji akarudi. Akakuta Awele ashamaliza msosi wote. Kwa hiyo umekula chakula chote? Ndiyo. Kwa hiyo mimi nakula nini usiku? Mungu amekuokoa tu. Kidogo nimalize chote. Mungu ameniokoa? Kwani mimi nilikwambia utoke kwa hasira? Hivi ndivyo mwanamke anapaswa aongee na mume wake hivi? Mume wako amepata hasira, badala umfuate umbembeleze, unaniambia ulinituma niondoke. Kweli? Hivi ndo mama yako anaongea na baba yako? Yaani umekaa ukala chakula chote hadi kuku. Eh? Halafu nataka kusafiri kabla yangu. Kwa hizi tabia nikusubiri mimi kama mjinga, si ndio? Nikikusubiri niite mbwa. Nimekaa pale. Mungu aniepushe kabisa na hili. Haina shida. Tutaona kama utasafiri kabla yangu. Haya, tutaona nani ataanza. Mchizi kwa ile njaa alionayo akaenda kutafuta miogo yake, lakini akawa ameikosa. Nani ametoa miogo yangu hapa? Awele hana shida kabisa na mchizi. Kama unavyojua kwenye nyumba za kupanga bafu ni moja tu na wanaoga kwa foleni hapa. Ikafika zamu ya Banji bana. Golden akashangaa kumuona anaingia peke yake wakati ashazoea kuingia na mke wake. Kimetokea nini kwani? Hayawahusu. Mnadhani kila siku ni nzuri tu? Mwenye nyumba na watazama tu hapa, wapangaji anapiga umbea. Sasa pressure na gari yake imechoka vibaya mno. Gari imepigwa plasta kila mahali. Banji kuna mahali leo alikuwa na wahi, kwa hiyo akawa anaitumia gari ya mchizi. Mchizi alipoiwasha ngome ikakataa kuwaka. Ikabidi ashuka atazame tatizo ni nini. Muda wote wanabishana tu hapa. Hebu nisaidie kuiwasha. Sasa gari gani hii? Si bora uiuze, ununue injini tu. Hebu fikiria mtu auze gari anunue injini. Atakuwa anaifanyia nini? Unaongea sana bana. Unahitaji maombi wewe. Haya, subiri. Akagonga gonga tena hapa na nini? Anzisha tena. Haya, acha. Mchizi alikuwa anahangaika, kumbe tatizo ni maji tu. Gari haina maji hapa. Hebu nenda kaniletee chupa ya maji. Gari yangu inabagua kinoma yani. Penzi la Tega na Golden limechangamka kinoma. Awele akamfuata Golden ya mwazime 600,000 tu, halafu atamrudishia. Banji naye huku amemfuata bosi wake kumwomba pesa. Bosi ni mlevi vibaya mno, hawezi kuongea bila kupiga vyombo hapa. Hiyo ni ngumu. Unadhani utaipata wapi hiyo pesa wewe? Nisingekuwa najua hapa kuipata, nisingekuja kukuazima hapa. Unataka kiasi gani hasa? Ukinipa 600,000 tu itapendeza sana. Bosi macho akamtoka huyo kama anataka kukata roho. Golden akamwambia Awele hana nyenzo za kuingiza hiyo pesa, kwa hiyo atairudisha vipi hiyo pesa? We nipe tu, mimi nitajua namna ya kuirudisha. Golden akasema atamkutanisha na mtu ambaye atamsaidia kuipata hiyo pesa. Awele akawa amekubali bana. 600,000. Bosi anaona hiki ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Sina hiyo pesa bana, labda nikushauri tu, pesa ambayo naweza kukupa, labda uanze kucheza mchezo. Banji akachoka kabisa. Bosi akasema hata yeye mchezo huo anamsaidia sana. Nimesema nahitaji hiyo pesa sasa hivi, nikipata tu ndani ya wiki mbili narudisha. Unataka nicheze mchezo, nitaipata lini hiyo 600,000? Mr. Ahmed, ile gari ambayo unaendesha nimepata mteja, sijui kama unaiuza, lakini Corolla yangu. Banji akasepa. Njoo uchukue Range Rover mteja hapo kauze. We ni kichaa nini? Banji akarudi kuomba malizie pombe kwenye chupa. Bosi akamtimua kishenzi hapa. Awele leo kaokota pesa nyingi mno kutoka kwa dili ambalo alipewa na Golden. Banji aliporudi akakuta mtu yuko biza na hesabu mipesa tu. Yaani tumebeti jana tu umeanza kuokota hivi. Awele amjali mwana, anaendelea kuhesabu pesa tu. Yaani wewe umebeba mabomu kwenye vita kutumia visu tu, nitakuonyesha. Subiri, haujui mipango yangu kichwani wewe. Viti iliyoko hapa ni nani atakuwa wa kwanza kupata pesa ili aende Canada? Na yote haya akayataka Collins tu. Nitakushangaza, ndio utajua kila ambacho mwanaume anaweza kufanya mwanamke kila ambacho mwanamke anaweza kufanya. Nitapambana. Banji akawa anaongea mwenyewe tu hapa. Kumekucha, Banji akaanza kutoa vitu ndani akauze. Gari ya mwanae Pressure ndio ikatumika kusafirisha vile vitu. Mwenye nyumba haelewi kinachoendelea hapa, ikabidi mwenye nyumba waite, maana anaona vitu vinaendelea endelea tu hapa. Si Pressure akataka kuchoma mkeka bana. Mama, nataka kuanza ukarabati tu kwenye nyumba. Unajua we ni familia yangu eh? Kama kuna chochote kimetokea, naomba uniambie. Sitaki muondoke hapa wanangu. Washikaji wanasisitiza wanataka kupaka rangi tu. Mchizi akaendelea na zoezi la kuhamisha vitu hapa na nini. Alibeba kila kitu ndani.
Makochi, TV, godoro na kila kitu aisee. Mda huo Awele hana taarifa kabisa. Golden ndo akampa taarifa sasa. Nimemwona Banji anasafirisha vitu kwenye gari, tena anatumia gari ya Pressure. Banji anasafirisha vitu vyangu. Awele alichoka kishenzi yani. Akaita boda chap ili awahi kwenda kumzuia. Watu huku ndo wanasepa hivyo. Bahati mbaya wakapishana kidogo tu njia. Wakati Awele anafika, Banji na Pressure ndo wanaishirizia. Awele akaenda kuangalia vitu ndani na nini, hakukuta kitu mazee. Kila kitu mchizi amechukua. Noma sana hii. Hakuna kitu kilichobaki tena. Ikabidi achukue panga tu tayari kwa vita yani. Awele akatoka na hasira kinoma, akachukua pikipiki akaanza kuwafukuzia masela. Masela wanazidi kuchanja mbuga tu. Bahati nzuri akawakuta njiani mazee. Ikabidi awazuie kwa mbele. Bibi akashuka kama Arnold Schwarzenegger hivi. Si unamjua Schwarzenegger alivyo na mapanga yake kama Rambo yani. Akapanda kwenye gari, hataki kitu kiondoke hapa. Sasa kwa sababu machizi wamedhamiria, Pressure akaendelea kuendesha gari, hawajali chochote kile. Awele naye akakaza hapa hapa juu, hatoki mtu, lazima waachie gari. Basi bana, vitu vyote Banji ameviuza, kwa hiyo kwa sasa wanalala chini tu. Awele na hasira kinoma na mchizi, hataki mazoea naye kabisa. Sasa Golden anampenda sana Banji. Leo kamletea msosi hapa na nini, alikuwa amependeza kinyama. Golden akasema ametengeneza kwa ajili ya Banji. Banji akahisi pengine ni Awele yuko hapa ndo ameleta hiki chakula amejificha. Golden akasema amemwona Awele anaingia kwenye gari ya mwanaume, chakula kikaanguka chini kwa mchizi. Unasemaje? Usipaniki basi, nitakupiga nikuue usiponiambia. Ameenda wapi? Mwana akawa amesepa kwenda kuitafuta mali yake. Pressure akamshauri sana mwanaye aache ugomvi na mpenzi wake ili watengeneze pesa. Mwacha aende kwanza. Bosi akagoma ili wazo. Unaongeaje hivyo? Nilifikiri Banji ni rafiki yako. Rafiki yangu kabisa huyu. Nyamaza, huna akili kumbe. Mwanamke asafiri kwanza? Hapana, hiyo sio busara kabisa. Banji, usiusikilize huu uchafu. Sawa? Bosi akasema usimwendekeze mwanamke hivyo. Kisha akasema huko nchi za watu wanawake wana thamani kuliko wanaume. Bosi akasema na uzoefu na hilo. Una uzoefu na ufundi? Hapana, ukimwendekeza mwanamke atakutawala sana. Ulaya wanaithamini mbwa kuliko binadamu. Hata paka ile nyau nyau wanaithamini kuliko binadamu. Umemsahau Mr. Wale? Huyu Mr. Wale wa hapo? Ehe, aliyeniuzia gari yake. Yupo Ulaya. Walimrudisha kisa mwanamke, alirudishwa kwa sababu ya Biliki. Sasa alipofika huko Ulaya akamuita na Biliki. Si unajua walikuwa wachumba wale. Ulikuwa ukimgusa tu anapiga 911, anawaita maskari kuja kumkamata mchizi. Kwa hiyo kuanzia hapo wala akarudishwa. Hata Wasiu pia alipitia kitu kama hicho hicho. Hizi story hazimuingia akilini kabisa Banji. Bosi akasema ukienda huko mtumie tu pesa ili awe vizuri. Usimsikilize huyo rafiki yako mjinga. Bosi, sijaupenda kabisa ushauri wako. Usimkatishe tamaa rafiki yangu wewe. Awele kwa namna anavyompenda mchizi anaweza kutoa uhai wake kwa ajili ya Banji. Bosi akasema wanawake hawapendi, wanatafuta sehemu ya kutulizwa tu. Wakishapata wanaweza kukuacha. Kwa hiyo usimwamini sana mwanamke, sawa? Banji akaona anakereka tu hapa, akachukua msosi wake amalizia hasira hapo. Yaani nakushauri wewe unataka kula, si ndio? Mchizi yuko kimya tu. Precious akatoa kijiko chake bana ale. Ukiweka kijiko chako hapa nitakitumia kutoa hayo macho yako. Bosi akashangaa kumuona Precious anatembea na kijiko. Precious akaanza kuipotezea hii mada tu hapa. Banji hataki kabisa mazoea na msosi wake. Huku Awele anazidi kuongeza pesa tu. Banji roho inamuuma kishenzi yani. Yeye hapati, mwanamke wake anaingiza tu kila siku. Umetoa wapi hizi pesa? Umepoteza hela yako? Inakuhusu nini wewe? Akahisi mke wake na mwanaume mwingine. Akili yako haiko sawa eh? Unaumwa? Mara Awele akalala chini. Kama kuna kitu kimepita hivi, Banji naye akaunga. Nini shida? Sitaki kusikia huo upuuzi wako tena, sawa? Mwana akachezewa mchezo usioupenda kabisa. Basi bana, usiku akiwa amelala, Banji akachukua simu ya Awele hapa na nini, lengo atazama anatoka na nani na nani ambaye anampa hizi pesa. Wakati anatazama simu ya Awele hapa, akakutana na message ambayo ilimchosha kabisa. Ilikuwa inasema hivi: nataka uhakika kama nikija huko nitapata pesa ya mara kwa mara. Tomuno akamjibu kwamba kwa nini usipate? Kila siku ukija lazima ulipwe, na ukinifurahisha zaidi nitakupa zaidi ya pesa ambayo natakiwa kukulipa sasa hivi. Hizi message zikamchosha kabisa Banji. Akajua mke wake ameanza umalaya sasa. Sasa ikabidi aanze kumfukuzia mdogo mdogo kila anapoenda. Bahati mbaya akamwona anakutana na mwanaume mmoja hivi. Akajua tayari mali yake inaliwa hapa, kumbe atafanya nini sasa? Itabidi awe mpole tu. Huku penzi la Golden na Tega bado halijatulia kabisa. Golden amechukua chakula kama kawaida hapa na nini, anataka ampelekee Banji, lakini akasema anampelekea mchungaji wake kanisani. Kilichomshangaza zaidi Tega, Golden anaenda kukutana na mchungaji wake akiwa amevaa kama hivi. Basi bana, Pressure akamletea mkeka Banji hapa, akamwambia huu mkeka lazima utiki. Mara Golden akatokea, ikabidi mwana muwai kabla hajatibua mambo. Mchizi akachukua msosi na nini, kisha akarudi kuendelea na mkeka wake. Pressure akataka kujua kinachoendelea hapa. Banji akasema anamsaidia tu. Banji akasema akifanikiwa kuchomoka Nigeria tu anasahau kila kitu, hadi Awele anamsahau. Usije kunisahau na mimi tu, samahani.
Kwani we ni nani? Basi utani wa hapa na pale ukaendelea. Mchizi akaendelea na zoezi la kubeti, yupo serious sana mara hii. Anataka awekeze akiba yake yote ili apate mkwanja mrefu sana kwenye betting. Banji hataki kabisa hata chakula cha Awele hapa. Sasa kumekucha, Pressure akamletea taarifa Banji kuwa mkeka umechanika. Banji kaweka pesa yake yote yani. Aliamini anatusua lakini ameliwa. Nani kachana? Wanataka ukawapiga wachezaji au? Unaniuliza timu ya nini mimi? Tumeshachana mkeka huko. Banji akapiga kunga kishenzi hapa. Akaona bora azimie tu. Awele akaleta maji ili amwagie mchizi. Mchizi alipomwagia tu akawa amezinduka. Kimetokea nini? Tumechana mkeka. Akazimia tena. Sasa hivi hataki tena kuzinduka, maana na hasira vibaya mno. Bas bana, Golden akaanza kurudisha penzi lake kwa Tega hapa na nini. Leo yupo romantic kinoma ise. Amemwandalia Tega hadi msosi wake pendwa. Huu ni mtego, ukiingia tu umenasa. Sababu ya kufanya yote haya, Golden anataka kopeshwe 300,000 hivi. Unataka uitumie kufanya nini yote hiyo? Golden akasema na matumizi nayo. Tega hana namna tena kwa sababu anampenda sana bibie, ikabidi akubali tu kumkopesha. Sasa wewe ulifikiria nini kubetia pesa yako yote? Nilikuambia tupambane wote, ukawa umekataa, ukataka mashindano. Haya, mimi nishakwambia, mimi ninachoweza kupata sasa hivi, wewe itakutumia muda mrefu sana kukipata. Acha tuonyeshane. Awele akawa amesepa kwenda kazini. Mchizi akaona usinitanie wewe, isije kuwa unaenda tena kwa yule mwanaume. Akamfukuzia kwa nyuma nyuma. Kumbe Awele anafanya kazi ya kukusanya mapato sokoni, lakini kwa kazi yake anakutana na watu wakorofi kinyama. Leo Banji ndo akamuona ise, akajua wapi mke wake anafanya kazi na kazi gani hapa. Awele ni mwanamke shupavu kweli kweli. Banji akapita kama sio yeye. Bosi wake alipofika hapa, alihofokea kinoma wale masela ambao walikuwa wanajibishana na Awele. Bosi hakupenda kabisa hii hali ya Awele. Akasema pendi amuone anafanya hizi kazi. Akamwambia kesho akija ofisini achukue kiasi ambacho amebakisha afikishe 600,000. Awele akashukuru kinoma ise, kisha akaokota pesa yake ya leo akawa amesepa. Banji amerudi nyumbani akasikia Awele anaimba vibaya mno. Kila akikatazwa Awele anaelewa sasa, anazidi kuimba tu hapa. Anaserebuka, amefikisha pesa ambayo alikuwa anatakiwa kuifikisha. Upande wa Golden huku akawa anamletea mara kwa mara chakula Banji. Golden anampenda kinoma Banji, lakini Banji hampendi Golden. Yeye anachojali ni ndoa yake tu. Akasema anampenda sana mke wake, kwa hiyo hawezi kumsaliti hivyo. Golden akatoa mtonyo hapa. Banji macho akamtoka huyo. Golden akasema anampa kwa masharti hiyo pesa. Lazima muoe kwanza ndo apewe. Ni kuoe, huku anamwonyeshea kidole chenye pete. Mchizi hela anazitaka. Atafanya nini sasa hapa? Vipi kuhusu ndoa? Atakubali aisaliti kweli au ataendelea kuwa na msimamo wake? Mchizi alipozitazama akaziona ni pesa zenyewe kabisa. Hakuamini aisee. Golden akasema amekopa kwa mpenzi wake Tega. Sielewi, umekopa kwa mpenzi wako uje muonge mume wa mtu? Nimekopa pesa nikupe wewe, achana na hiyo ndoa. Mchizi akamshukuru akataka kurudisha pesa hapa. Akasema anampenda sana mke wake, kwa hiyo hawezi kufanya hivyo. Golden akambembeleza sana mchizi. Mwisho mchizi akaubeba mpunga, maana alikuwa na shida nao kishenzi yani. Basi toa hiyo pete uwe na mimi. Mchizi akafikiria kuingoa na nini mbele ya pesa tena. Mwamba akawa amesepa. Bosi wake Awele alipomwambia atambadilishia kazi, kumbe alikuwa anamtaka bana. Awele akagoma na kazi yenyewe akaacha kabisa. Anasema anampenda sana mme wake, kwa hiyo hawezi kumsaliti kamwe. Tajiri akasema, mbona yule rafiki yako mweupe alikubali? Awele akasema huyo ni sawa, maana yeye hajaolewa na Tega. Mimi nimeolewa, siwezi nikafanya huo ujinga. Bosi akasema kama utaki basi rudishe vitu vyangu vyote nilivyokupa. Kila kitu naomba ukirudishe. Sawa? Unasema chaguo ni lako sasa. Hili soko tunalipa 5,000 tu kwa siku, na mimi nimekupa pesa nyingi sana. Kwa hiyo rudisha pesa zangu zote. Najua ukirudisha hutakuwa na kitu tena. Awele akaendelea kuwa na msimamo wake hapa, akasema atairudisha pesa yake. Upande wa mchizi huku mawazo yake ni kuongeza mke wa pili. Lengo anataka muoe pia Golden kwa sababu amempa huo mtonyo ambao alikuwa na uhitaji muda wote. Mida fulani vya usiku akashangaa kumkuta Awele hajalala, usingizi haupo kabisa kwake. Mchizi akacheka kishenzi yani. Mchizi akasema akienda Canada atamwacha hapa, ni bora aanzishe kibiashara hata cha 3,000 tu, kwa sababu Biblia inasema Mungu ataandaa chakula kwenye meza ya watesi wangu. Hiyo imeandikwa wapi kwenye Biblia? Rebeka sura ya 3 mstari wa 2. Hauwezi hata kusema maandiko wewe. Biblia inasema hivi, Mungu ataandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Chochote ninachosema haina shida. Cha msingi tu ni kwamba utanisaidia kuandaa mabegi yangu wakati mimi nikiwa tayari kusafiri. Nikiwa bado Nigeria nitakusaidia. Mimi tayari niko Canada, una uhakika watakukubalia ubalozini? Awele akaona usinitanie wewe, akawahi mlangoni. Hakuna mtu kutoka hapa. Banji akarudisha ile pesa ya Golden, hataki kabisa mazoea na Golden. Akasema hataki kumsaliti mke wake. Wakati huo Tega alikuwa anasikia kila kitu. Mchizi akasema Mungu atamsaidia tu kupata hiyo pesa, lakini sio kwa kumsaliti mke wake. Mchizi akarudi ofisini na mawazo kinoma yani. Ni kama kuna mtu alikuwa anamsubiri lakini hafiki. Kila akichungulia huyo mtu atokei. Wakati anaangalia angalia, ikatokea gari ikamteka mchizi. Pressure alikimbiza kinoma lakini hakuipata. Huku nyumbani Awele hana taarifa yoyote ile. Amepika chakula akamletea mama mwenye nyumba hapa na nini, wanaenjoy maisha tu. Mama akasema kuna kitu anataka ajadili na Awele, kuna pesa anataka mtunzie hapa. Haina shida mama, nitakuwekea kwenye kanga yangu hii. Mama akacheka kishenzi yani. Sio pesa ya aina hiyo. Ni pesa gani sasa? Ni pesa ndogo tu, kama milioni 45 hivi. Milioni 45? Chinekeme.
Mama, nani umemtoa kafara? Usiseme hivyo. Umepata wapi pesa yote hiyo? Unaniita mimi mchawi? Mimi ni Mkristo, ni mzee wa kanisa. Unasemaje hivyo? Mama akasema zile pesa amepewa na mwanaye ili anunue ardhi na baadaye amsaidie kujenga nyumba ambayo atahamia huko. Anataka mtunzie ili wasije kumwibia vijana. Akasema atampeleka benki kesho asubuhi ili ahamishie kwenye akaunti yake. Lengo la mama asisumbuliwe tu na wale wezi wa mtandaoni. Lakini mama akamtaka asimwambie mtu yoyote kuhusu hili. Upande wa ofisini huku moja haikai wala mbili haikai. Wakapigiwa simu na watekaji hapa. Watekaji wakaomba watumie kama milioni 1 hivi. Bosi aliomba sana yani, lakini masela wakakata simu. Nina 50,000 nyumbani, sawa, na mimi nauza gari yangu, msijali. Hela sio tatizo sasa hivi. Bosi akasema atailipa hiyo pesa kwa sababu tukio limetokea ofisini kwake. Basi bana, ikabidi wampigie mke wake kwanza ili wampe taarifa. Huku Awele ashaanza kufua kabisa. Bosi akasema watekaji wametupigia, wamesema tuwatumie milioni 1, lakini usijali kuhusu pesa, nitailipa. Lakini nilitaka ujue kabla sijatuma pesa. Umesemaje? Una uhakika hujakosea namba? Sielewi. Wewe si mke wa Banji? Eh, ni mimi. Unasemaje sasa nimekosea namba? Banji anakula mikate na soda tu hapa. Umesema nani ametekwa? Mme wako Banji. Kwa hiyo haujui? Banji mbona anakula anakunywa soda tu hapa? Mchizi akumpa taarifa mke wake bana. Alitengeneza mchongo mwenyewe lakini akashindwa kutoa taarifa mapema. Hajatekwa, yuko hapa. He? Bosi alipiga kelele huyo, wakaweka loudspeaker ili wasikie wote. Ni sauti yake, msidanganyike sawa? Hajatekwa, anakula mkate tu na soda hapa. Namba mnayopiga imeblokiwa kwa sasa. Mchizi akawa amekata simu. Siku zote ukipanga mchongo, hakikisha unamshirikisha mshikaji wako wa karibu. Ona sasa, mkeka wa mchizi umechanika hivi hivi. Pressure akaja anataka ajue ukweli ilikuwaje. Mwana akasema akiwa njiani alikutana na msela mmoja hivi, akampa mbinu ya kupata pesa kirahisi. Banji akakubali kuungana na mwana. Pressure akasema umekosea, kama mambo yamegoma ni bora uache tu hiyo safari. Kwa hiyo unataka nimwache Awele asafiri, si ndio? Mimi nibaki hapa. Kwa hiyo unategemea yeye atakuacha uondoke peke yako, si ndio? Pressure akasema yule ni mke wako, una haki ya kumkataza asisafiri au ukamwacha safiri. Banji akasema shida sio yeye, ni Collins. Anataka mmoja aende Canada. Pressure akasema hii kitu itaua ndoa yenu nyie. Mwisho Pressure akasema bosi wake hataki kabisa kumuona ofisini kwake. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ni kama Kobisi Kikala tu, hana kazi tena. Banji akachanganyikiwa vibaya mno. Ndio unasema Awele ni mke bora? Usiseme hivyo, hayo sio makosa yake. Umeona nilichokifanya siku ile cha kuuza vitu vya ndani? Ni kidogo hicho, nitauza hadi simu yake na yeye nitamuuza. Na kuunga mkono hapo. Chochote kinachokusumbua we kiuze tu. Awele anataka kukuua kisu umemuoa. Usitafute mnunuzi, sawa? Nitanunua mimi mwenyewe. Usishangae, nitamnunua mimi, sawa? Kitakachokupa mawazo wewe niletee mimi, sawa mwanangu? Kwa hiyo unataka kumnunua mke wangu, si ndio? Ndio. Nipe namba ya muamala tu hapa, nitakutumia sasa hivi. Hapasi kukuua yule, wewe ni ndugu yangu kabisa. Mchizi akawa anataja namba huku anavua viatu. Alimkimbiza kishenzi yani. Awele wakati anatoka bafuni akamkuta Banji na simu yake. Kashaona kwenye simu kuna kama milioni 45 hivi. Akataka kujua imetoka wapi hii pesa. Awele hakuwa tayari kabisa kumtajia mchizi. Sasa nimeelewa alichokisema Golden. Wewe ni mbinafsi sana. Unataka usafiri uniache mimi hapa, si ndio? Na una milioni 45, halafu unaniacha mimi nateseka hivi. Kama una hiyo pesa, hatuna haja ya kusafiri. Mchizi lawama kibao hapa. Hataki kabisa maelezo ya Awele yani. Wanawake wengine wanasaidia wanaume zao. Wewe unapambana na mme wako hapa. Haina shida. Kuanzia leo wewe sio mke wangu tena. Unanificha siri mimi. Bora tuachane tu. Kwa sababu yako siamini tena kwenye mapenzi. Mchizi akawa amesepa. Kilichomuumiza zaidi Awele, hajapewa nafasi ya kujieleza tu kwa mchizi. Mida fulani hivi Awele akapigiwa simu na Banji, lakini hakuipokea. Huku nje Tega hataki kabisa mahusiano na Golden. Kashachoka na upuuzi wake na nini, ameamua kuvunja mahusiano yao kabisa. Kwa hiyo anamtimua hapa ndani. Awele anashuhudia kila kitu ambacho kinaendelea, basi kwake ni kicheko tu. Mara akapigiwa simu na namba ngeni tena, akaambiwa mume wako tumemteka, tunahitaji milioni 1 ili tumwachie. Awele nadhani yale yale ya siku zote, mwana ameshajiteka tayari. Ukimaliza kuongea mwambie aje achukue boksa zake ameziacha bafuni, sawa? Kama akigoma mimi nitaenda kuzichukua nizitupe, sawa? Awele akawa anapigiwa sana simu na Banji lakini hapokei. Mama akasema hajamuona Banji tangu jana. Awele akasema mwache tu. Mchizi akaendelea kupiga simu mara kwa mara. Mama akasema kama mkigombana hampaswi kuwa hivyo, mnapaswa mtumie busara kumaliza matatizo yenu, msikimbilie kugombana, sawa? Mama akasema ndoa sio kuangalia nani yupo sahihi au nani kakosea. Ukitaka ndoa yako idumu lazima ujishushe au mmoja kati yenu ajishushe, lakini wote mkipandisha mabega tu ndoa yenu haitadumu kamwe. Mkikosea wote haimaanishi sahihi. Mama alimshauri sana hapa. Presha akaja mkuku mkuku anamtafuta Awele, akasema amemteka Banji. Awele bado haamini kabisa. Presha akajaribu sana kumshawishi Awele, lakini bado msimamo wake ni ule ule, itakuwa mchizi amejiteka. Baada ya muda Awele akapokea video kwenye simu yake, ilikuwa inamuonyesha mwamba anateswa vibaya mno. Hapa ndo akaamini sasa pengine mchizi kweli ametekwa. Awele akapiga kunga kishenzi hapa.
Kumbe aliyemteka Banji ni yule yule mchizi ambaye alimpa dili kipindi kile cha kujifanya kama ametekwa. Mchizi hana utani kabisa, sasa hivi anataka pesa. Pressure akaanza kuhangaika kuipata hiyo pesa. Kila akitaka kuweka bondi gari yake, watu wanagoma, ni gari ya kizamani sana. Akamwomba Awele achukue pesa kidogo tu kwa ile pesa ambayo iko kwenye akaunti yake na nini, lakini Awele akaendelea kugoma, sio yake. Kwa hiyo hawezi kutoa chochote kile. Awele ni mwaminifu sana kwenye mali za watu. Ikabidi waje kumwomba bosi wake Banji, lakini Banji aliwahi kutaka kumtapeli bosi wake. Mara hii hataki tena kutapeliwa ise. Hadi wakapiga goti kumwomba wape hiyo pesa. Mlinidanganya mwanzo, mnataka kurudia tena njia ile ile kunidanganya, si ndio? Bosi hataki tena kuwasaidia. Waliomba sana hapa, mwisho bosi akawafukuza. Wakati Awele anatoka, akapigiwa video call na watekaji, wakamuonyesha namna ambavyo Banji anateseka huko. Mchizi alikuwa anakula bakora kinoma ise. Awele akawaomba sana watekaji wasimuumize mme wake. Awele akasema atawaletea hiyo pesa. Mchizi akasema hadi kufikia kesho usipoitume hiyo pesa, nitamuua mwanaume wako. Pressure alipoitazama ile video akajua eneo walipo bana, ikabidi waende huko. Huku masela wanamtesa kinoma Banji, wanataka milioni 1 yao tu. Walichokifanya Awele na Pressure ni kuchukua maaskari kisha wakaenda nao eneo la tukio. Walipofika tu masela wakawekwa chini ya ulinzi. Hiyo ndio ikawa ponapona ya Banji. Wakamleta nyumbani amechoka vibaya mno. Mwili wote unauma kwa sababu ulipigwa viboko vingi mno. Mwamba bado ni mkorofi kinoma licha kuwa ametoka kwenye mateso. Sasa walipofika ndani, mchizi akaomba msamaha kwa mke wake na nini, lakini hao wanapendana sana. Awele akasema aende kutoa ripoti kwa mama mwenye nyumba kuwa Banji amerudi hapa nyumbani. Mama huku yuko hoi vibaya mno. Awele kila akimuita mama yuko kimya tu. Kumbe ashakata moto kitambo mno. Ikabidi wamchukue kumpeleka hospitali mkuku mkuku. Sasa waliporudi nyumbani, mchizi akawa anapiga kelele kishenzi akikandwa. Kila akiwekewa maji anapiga kelele kama mtoto hapa. Mchizi akaulizia zile pesa. Tunaongelea pesa za watu hapa, nitampigia mwanae. Kwa nini umpigie mwanae? Mchizi hata kukandwa hataki tena. Lakini hakuna mtu anayejua kuhusu hizi pesa. Siwezi kufanya hivyo. Hebu tuchukue pesa kidogo tu, hata 600,000. Wewe uende Canada, halafu mimi nitaongea na mtoto mwenye nyumba. Sawa? Tutakuwa tunamlipa kidogo kidogo hiyo pesa, lakini tusimwambie sasa hivi. Hadi ukisafiri na mambo yako yakikaa sawa. Kwa hiyo unaniruhusu niende Canada kwanza eh? Ndiyo. Nimegundua nilikosea, nilichukia tu kipindi kile bure, lakini nilikaa nikafikiria sana, nikaona hili jambo sio la kutugombanisha. Nilikuwa nataka nikuombe msamaha kabla sijatekwa. Awele naye akataka mchiza aanze yeye kwenda. Familia imerudi kwenye furaha tena. Sasa mtoto wa mama mwenye nyumba akaja kuwashukuru sana kwa kumjali mama yake. Wakamsifia sana mama hapa na nini, wakasema alikuwa ni mtu mwema sana. Kabla mchizi hajaondoka, Awele akataka kuongea, akabinywa asiseme kitu. Hebu niacheni niseme. Akasema ukihitaji usaidizi wowote hapa, naomba utuambie, tutakusaidia. Sawa, haina shida hiyo. Jambo la mwisho, Marcelo anakubali sasa. Hebu niacheni niongee, kuna tatizo kwani? Lakini mama yako alikuwa mwema sana, lakini mmeshasema hilo, usijali, tunamkumbuka tu kwa yale aliyotutendea. Acha niongee mkuu. Mama yako alinipa kitu nimtunzie. Alinipa milioni 45. Sijui nafanyaje. Alipokuwa hospitali kwenye koma, sikujua naifanyia nini hii pesa, lakini kwa sababu uko hapa, bora nikupe tu. Mchizi akasema alimpa mama yake hiyo pesa nunue ardhi ili amjengee nyumba nzuri. Ndo alichoniambia pia, lakini aliniambia amempa zawadi mpangaji wake ambaye anampenda. Hapana, sio hivyo. Alisema mtunzie tu. Kwa hiyo hamjui mamangu ni kama alijua hali yake mapema. Kama amewapa hiyo pesa, mimi siwezi kuichukua. Hakuna aliamini kabisa hili. Mchizi akawaachia hiyo pesa akawa amesepa. Banji akashangilia kinoma hapa. Basi bana, maisha yamebadilika kwa sasa. Awele na Banji wamepata nguvu ya kuja kwenye migahawa mikubwa. Sasa cha kushangaza, walipomuita mhudumu aliyekuja alikuwa ni Collins bana, aliyewapa mchongo wa kwenda Canada. Kumbe mchizi naye hakuwa Canada, alikuwa anawachemsha tu washikaji zake. Haso zote ambazo wamepitia ilikuwa ni kwa sababu ya mchizi. Na mchizi kumbe alikuwa anawadanganya tu, yuko hapa hapa anafanya kazi kwenye hoteli. Walimkimbiza vibaya mno huyu. Mchizi akatimua mbio vibaya sana. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu linaitwa Fight or Flight. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kucomment, kushare, kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.